Asante sana kwa kuungana nasi tena katika Washington Bureau leo, ambapo habari kubwa kutoka Washington wiki hii ni mkutano wa chama cha Republican mjini Cleveland, Ohio, ambao ulikamilika Alhamisi usiku baada ya mfanyabiashara tajiri Donald Trump kukubali uteuzi wa kuwa mgombea rasmi wa kiti cha rais katika uchaguzi wa mwezi Novemba. Hatua hiyo ilikuwa kitendo cha nadra kwa chama hicho kumteua mtu asiye mwanasiasa kupigania nafasi hiyo. Mwenzangu Abdu Shakur Abud amekuwa Cleveland kwa wiki hii nzima. Abdu Shakur Abud, hebu tueleze jinsi mkutano huu ulivyoweza kufikia kilele.
Mkutano mkuu wa chama cha Republican umemalizika kwa hotuba ya Donald Trump ambaye amezungumzia masuala mbalimbali ambayo anasema atajaribu kuyatekeleza, kuanzia kuongeza watu kazi katika uchumi hadi swala la kigeni pamoja na vita dhidi ya ISIS.
Friends, delegates,
Marafiki, wajumbe na Wamarekani wenzangu, kwa furaha na unyenyekevu mwingi nakubali uteuzi wenu kuwa mgombea wa urais wa Marekani.
Of the United States.
Donald Trump anakamilisha ndoto moja ya kuwa amekuwa mwanasiasa hivi sasa, akiacha kazi zake za biashara kwenda katika kampeni hii.
Naam, Abdu Shakur, mkutano huo unatajwa kuwa ni wa kihistoria kutokana na mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yakitokea. Sasa unaweza kutueleza yale mambo muhimu yaliyojitokeza katika siku hizi tano?
Mkutano huu wa Cleveland kwa hakika utaingia katika historia kama mkutano wa kipekee uliokuwa na visa ambavyo havijawahi kutokea. Siku ya kwanza iligubikwa na tuhuma za mke wa Trump, Melania, kuchukua baadhi ya maneno kutoka hotuba ya Michelle Obama ya mwaka 2008, hasa aliposema,
From a young age, my parents impressed on me the values that you work hard for what you want in life.
Barack and I were raised with so many of the same values. Like, you work hard for what you want in life.
Siku ya pili ya mkutano wa Jumanne, Trump aliteuliwa rasmi na wajumbe.
Congratulations, Dad. We love you.
Na vigogo waliozungumza baadaye wakiwemo Spika Paul Ryan na wagombea kiti walioshindwa Ben Carson na gavana wa New Jersey Chris Christie walizingatia katika kumkosoa Hillary Clinton, mgombea wa mtarajiwa wa chama cha Democratic, badala ya kuzungumzia mwongozo wa chama au mada ya siku. Gavana Christie ndiye aliyepokelewa kwa shangwe na kutoa ukosoaji mkali.
Tunafahamu fika kile miaka 4 ya Hillary Clinton itatuletea ni kasoro zote za miaka ya Obama, lakini pia kuwepo na uongo mtupu. Kwa hivyo ana hatia.
Matokeo ya siku hiyo, wachambuzi wanasema Clinton alipata matangazo ya bure kote nchini, hata ikiwa alikuwa anakosolewa. Mgombea mwenza wa Trump, gavana wa Indiana Mike Pence, alipata pia fursa ya kujitambulisha kitaifa siku ya Jumatano, akisema yeye ni Mkristo mhafidhina na Mrepublican ambaye anaweza kusaidia kuwavutia Warepublican wenye shaka ya kumuunga mkono mgombea wa chama Donald Trump.
This team is ready.
Timu hii iko tayari, chama chetu kiko tayari, na tutakapomchagua Donald Trump kama rais wa 45 wa Marekani, kwa pamoja tutaifanya Marekani taifa kubwa tena.
Lakini hotuba yake iligubikwa na hotuba ya mpinzani mkuu wa Trump katika uchaguzi wa awali Ted Cruz, alipokataa kumuunga mkono kama alivyoahidi ili kuweza kuzungumza na badala yake kuwataka wajumbe kupiga kura kufuatana na imani yao.
Stand and speak.
Simama na kujieleza na kupiga kura kutokana na imani yako. Wapigie kura wagombea unaoamini watalinda uhuru wetu na kuheshimu katiba.
Sasa basi, mbali na matukio haya ya kusisimua na aliyompatia mpinzani wake mkuu wa uchaguzi wa Novemba Clinton nafasi ya kujitayarisha na kujibu na kuwachekea wa Republican, kulikuwa na maandamano ya wiki nzima katika uwanja wa Public Square ambapo kulikuwepo na walalamikaji kutoka tabaka zote za jamii ya Marekani, kati ya wanaomuunga mkono Trump hadi wanaompinga.
Asante sana Abdu Shakur kwa ripoti yako. Ni hayo tu tuliyokuandalia kutoka Washington Bureau hii leo. Mimi ni Sunday Shomari, tuungane tena wiki ijayo.